Kinachohitajika Mheshimiwa Mbunge, tunataka sasa mbao kadhaa, misumari kadhaa, bati kadhaa, thamani yake hii hapa. Wataalamu wa Mwamanyili mpo? Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Uko hapa. Kamati ya ujenzi iliyohusika mpaka hapo iko wapi? Sasa mnashindwaje kuwa na business plan angalau ya kumwambia mbunge sasa? Mheshimiwa mbunge, tumefikia hapa kwa thamani hii, sasa na sisi tunachopungukiwa ni hiki. Ndio maana nimekuja makusudi, mwambie mwenyekiti wangu nifanyie mkutano pale kwenye zahanati, nakuja. Sasa watu wa Mwamanyili, mimi nitabidi sasa nifikirie mimi sasa. Nikafikirie mwenyewe sasa nifanye nini kwenye zahanati. Lakini kubwa sana niwapongeze kwa kazi nzuri mliojitolea mpaka hatua iliyofikia. Naomba mjipongeze kwa kweli. Mwamanyili mmefanya kazi nzuri, hakuna senti hata ya serikali iliyokuja kwenye jengo hili. Afisa mipango, mhandisi, mimi naomba niwape kazi hapa sasa hivi. Tengenezeni ni nini kinahitajika kuweza kukamilisha jengo hili, ili wananchi hawa waanze kupata huduma hapa badala ya kwenda kuulizwa kwingine umetokea wapi. Na ningaomba inaweza ikatumia siku ngapi hapa?
Siku tatu.
Siku tatu. Kwa hiyo leo juma ngapi? Tunaanza kuhesabu ya leo au tuanzie kesho? Tuanzie Jumatatu. Kwa hiyo Jumatano nitatumiwa kwenye email nikiwa bungeni gharama zote zinazohitajika kwenye jengo la zahanati ya Mwamanyili. Sawa? Nakushukuru sana. La pili, njia ya kutoboa hapa kwenda wapi? Mwabomba. Mheshimiwa mtaalamu, nikupongeze sana kwanza, afisa mipango. Nilikuomba andiko moja ambao barabara ilikuwa ishasahaulika muda mrefu, na bahati nzuri ulinitumia barabara ya kilomita 105 imeanzia Mwabomba Kinanundu Ikindika inafika mpaka Mbika. Wazee wa zamani wanaijua, inaunga mpaka kwenda Ulyankulu. Sasa nikuombe andiko hili na thamani yake ambayo ni ya bilioni 2 ambayo tunataka itengenezwe kwa kiwango cha changalawe. Sasa itabidi sasa urudi, pamoja na kwamba tumeshaifikisha kwa TAMISEMI, tumeshaipeleka TAMISEMI tayari. Sasa irudi utengeneze haka kakipande kakuja kuanzia huku Igwamanoni, ili barabara hii sasa inayoenda mpaka Mwabomba Ikindika yenye kilomita 105 sasa irudi mpaka wapi? Hapa Igwamanoni, uitengeneze haraka kwa Jumatano anapoitumia business ya hapa, basi unitumie na hizi kilomita iziongeze kutoka 105 sasa itaongezeka zaidi, ili itoke hapa ikaunganishe sasa, ipitie hapa isizunguke. Si tumekubaliana hivyo? Ipasue hapa ambayo ikaungane Mwabomba ikaungane na hii kilomita ambayo barabara ambayo tumeiombea fedha. Afisa mipango oye! Pigieni makofi bwana. Kiongozi, unatupa siku ngapi wewe? Wenzio wamesema siku tatu. Siku ya Jumatano. Tuma kwenye mail yangu. Tuma na kwenye mail ya mkurugenzi. Sawa. Halafu tunazipeleka nikaziombee ili iweze sasa kurudi huku, kwa sababu tulikuwa tumeshachukulia hapo kwenda huku tukijua uhitaji wa barabara yenu ni hii hapa inayopita wapi? Ndio maana tukaleta hiyo barabara. Sasa kumbe uhitaji wa barabara ni kutoka hapa kwenda wapi? Lakini pia niliomba mtu wa TARURA, sijui hajaja au kuna mwakilishi wa mtu wa TARURA?
Hajaja.
Hajaja. Kwa hiyo hili katibu ulichukue, barabara ya kutoka Mwamanyili inapita wapi?
Inakwenda moja kwa moja Mabombe kutokea hapa kupitia mbugani hapa.
Hii inayozunguka hii ambayo inaona kama imechakatwa tu, sijui huyo bwana alichukua na hela kweli. Maana nilivyoiona pale imelimwalimwa tu kama mtu ambaye hakupata hela. Kwa hiyo hii ni waombe wananchi mnivumilie, nifuatilie, niangalie ule mkataba ulikuwa na makavati mangapi, ilikuwa haina moram. Lakini kama haina moram, sasa tunahitaji boresho itengenezwe moram ili ipitike kwa muda wote. Kwa hiyo madaraja yataongezeka na moram ataiweka. Lakini kubwa sana tupambanie pia iko wapi? Hii hapa. Sawa wananchi wangu? Swala la hospitali. Najua Kati ya vitu ambavyo nimevifanya vizuri kabisa eneo hili, pamoja na mwenyekiti wangu wa halmashauri, pamoja na TAMISEMI, hata juzi bungeni waziri wa TAMISEMI amesema milioni 250 ziko hapa Igwamanoni kwa ajili ya kituo cha afya. Hakijaanza kujengwa?
Imejengwa.
Akina mama, hakijaanza kujengwa? Na naenda kukiona kuna hela hapa ipo. Na niliomba kwa ajili ya kujenga kituo cha afya badala ya kwenda wapi? Mlikuwa mnaenda wapi kwenye kituo cha afya? Badala ya kwenda wapi? Mbona mmenuna hivi ndugu zangu? Au hakuna kituo cha afya hapa? Hakijengwi?
Inajengwa.
Au mnataka kijengwe hapa? Hapa tunajenga zahanati, lakini kituo cha afya tunaendelea kujenga kile, kiharakishe kiishe haraka, ili akina mama unapopewa rufaa kutoka hapa unapelekwa wapi tu? Igwamanoni, badala ya kupelekwa huko wazazi wako watahangaika sana kukufuatilia au mume wako. Kwa hiyo hapa kinaisha mwaka huu na mtaanza kukitumia. Sasa tunataka tupate fedha haraka ili kikimbizane na zahanati yenu ziishe kwa pamoja, zianze kutumika kwa wakati mmoja. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Oye! Akina mama, akina baba mpo? Mtafanyaje? Rais mwanamke. Waziri wa ulinzi mwanamke. Waziri wa afya mwanamke.
Mkuu wa mkoa,
Mkuu wa mkoa mwanamke.
katibu tawala,
Katibu tawala mwanamke.
katibu wa CCM wa wilaya.
Katibu wa CCM wa wilaya mwanamke. Sasa ndugu zangu akina mama mnatokea wapi? Hamna kumpiga mwanamke sasa hivi mzee. Akina mama mnaweza. Mimi niendelee kuwaomba swala la mikopo. Swala la nini? Mmetengeneza vikundi? Nyinyi na imani mlisubiri mpaka kuona. Mwamanyiri oye. Swala la mbegu kutoota. Kati ya serikali iliyofanya kazi vizuri ni serikali ya awamu ya sita, chini ya Mama Samia, chini ya serikali yetu, chini ya mawaziri. Ni mara ngapi mmeona mbegu zinapelekwa bure kwa wakulima? Mlishawahi kuona tena wapi? Shilingi bilioni 16 zimetumika kwa mbegu za pamba kwa nchi hii. Mheshimiwa Rais amezipeleka bure kwa wakulima, yeye amelipa fedha kesh kwa nunulia nyinyi mbegu. Bilioni 36 zimetumika kununua madawa ya pamba nchi hii ili madawa mletewe, mpewe madawa bure. Kazi yenu ni kuhakikisha mnapunguza zile gharama. Hela ambayo ungeitumia kununua mbegu, hela ambayo ungeitumia kununua dawa, ile fedha ifanye kazi ya kuhakikisha lile shamba linapaliliwa vizuri, linatunzwa vizuri, mnavuna vizuri, mnahakikisha dawa zote ambazo mmezichukua kwenye AMCOS mnaenda kuzipulizia kwa wakati na shamba likute liko safi. Lakini wengine badala ya kuhakikisha sasa unapunguza zile gharama, unaongeza gharama zingine. Tunasikilizana ndugu zangu? Mwamanyiri oye. Nyinyi mliuliza maswali nikawasikiliza wote. Mzee wangu aliyenyoa panki pale kasikia vizuri mwalimu. Sijawasikiliza ndugu zangu? Sasa sina wajibu sasa. Au majibu yangu hayaridhishi? Lazima niwajibu, niwaelimishe na kuwaelimisha. Pamba sasa hivi nimepita maeneo yote, imeanza kuiva, inaelekea vizuri. Na wahakikishia hata bei nzuri ya pamba itakuwa nzuri sana mwaka huu. Bei ya pamba itakuwa nzuri sana, labda kama hujalima. Ila mliolima bei ya pamba itakuwa nzuri kuzidi hata ya mwaka jana. Kazi kwenu, mbegu bure, madawa bure. Pigieni makofi rais wetu, anafanya kazi nzuri. Kazi yetu sisi watumishi ambao tuko chini tumsaidie sasa. Malalamishi kwa wananchi asiwepo. Pamoja na kwamba mliandikiwa zile risiti, tulifanya hivyo ili kuhakikisha tunaweka udhibiti, kwa sababu wengine walikuwa anachukua mbegu anaenda kulisha ng'ombe, anachukua dawa zinaenda mnadani. Na Mheshimiwa Rais juzi wakati ametoa pikipiki kwa bwana shamba 6,700, pikipiki 6,000 ngapi? 700 wamepewa bure maafisa ugani nchi nzima. Nani kama Samia ndugu zangu?
Hakuna.
Nani mwingine kama Rais Samia?
Hakuna.
Hakuna. Ango badogo bane. Nani kama Samia?
Hakuna.
Hey. Pikipiki zile wameambiwa wawahudumie wananchi, wapime udongo, wawatambue, wawaandikishe, wajue wako wapi, na tuone impact ya uzalishaji umeongezeka. Baada ya miaka miwili wanaambiwa pikipiki zote wachukue ziwe za kwao, wanapewa zingine. Pigieni makofi rais wetu.